Kinachotoka baada ya hiyo mikutano inakuwa mambo yako pale pale, lakini sisi tunasema kwamba tunataka sasa ni muda mwafaka sisi kama chama kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa mfano wanachama wetu, serikali na wadau wengine, kuzungumzia vitu ambavyo baadaye vinatoa majawabu kwa wananchi, na tunahakikisha kwamba wananchi zile changamoto wanazokumbana nazo zinapungua. Kwa hiyo huu mkutano ni muhimu sana. Kama mnavyojua, tumealika wenzetu, sisi ni wanachama pia wa chama cha LPG duniani ambao makao makuu yako Paris kule Ufaransa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana jicho ambao wanaangalia dunia nzima jinsi matumizi ya gesi yanavyokuwa, na wanakuja hapa kuleta mifano dhahiri kwamba nchi zingine ambazo zimeendelea duniani zimetumia nini au zimetumia mbinu zipi kufika hapo, ambao nazungumzia nchi ambazo zimeendelea katika kutumia nishati chafu, lakini ambazo zinafanana uchumi wake na Tanzania. Kwa hiyo ni kitu gani wamekitumia, na ndio maana wako hapa kwa ajili ya kutoa hiyo elimu ili sisi wote tujue, alafu tuisaidie serikali pale ambapo inataka kufikia. Kuendelea kuunga bidii za kusaidia au kuungana na serikali kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya nishati safi. Na sisi kwa sababu tuko kwenye hii sekta ya gesi ya mitungi ambayo inaitwa LPG, ni wadau wakubwa sana kuhakikisha kwamba lengo la serikali la kuwatoa watu wanaotumia nishati safi kwenda kwenye nishati, sorry, wanaotumia nishati chafu kwenda kwenye nishati safi kufikia mwaka 2034 iwe ni 80% ya Watanzania wote. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Siku ya kwanza leo tarehe 16 Oktoba ni siku ya kwanza, lakini tutakuwa tena na mkutano mwingine kesho na pia tutamaliza mkutano tarehe 18. Siku ya leo ni kwa ajili hasa ya wanawake. Kwa hiyo tunataka kuongea, watu wengi walioalikwa kwenye mkutano wa leo ni wanawake.
Ninaitwa Wina Joram Lukumai, ni mratibu wa kitaifa wa chama cha wanawake wanaofanya biashara ya LPG, yani ya gesi za mitungi hapa Tanzania. Chama chetu kinazinduliwa rasmi tarehe 18, lakini leo tumekuja kwa ajili ya kufanya workshop ya kutambua wanawake walioko kwenye industry ya LPG, lakini vile vile kupeana elimu, kupeana mafunzo kuhusiana na jinsi gani tunaweza tuka advance biashara zetu na kazi zetu za industry ili kuelekea kufanya suluhisho ya nishati safi kwa percentage kubwa ya Watanzania. Asante.
Asante sana. Mimi naitwa Angela Boke, niko hapa kwa ajili ya Women in LPG, hii forum nzuri ambayo tumefika kushiriki, na nimefurahi kusikia fursa ambazo Women in LPG inatuletea hapa nchini Tanzania, na tumefurahi kwa sababu tunajua kwamba wanawake ni wachache sana kwenye sekta hii ya LPG, na natumai kwamba tutakuwa na fursa nzuri, tutakuwa na wakati mzuri tukishirikiana na Women in LPG ili tuweze kuongeza idadi ya kina mama.
Kwa sababu zinahitaji sana mambo ya ufundi, na mara nyingine unakaa sehemu ambayo watu wanafikiria mwanamke aweza akakaa. Kwa mfano, labda nitoe mfano ghala ambalo lina hifadhi na kujaza mitungi, ile kazi ya kujaza mitungi kwenye ile kazi ya kujaza mitungi, unakuta wengi wanafikiri kwamba mwanamke aweza akafanya ile kazi kwa sababu mwanamke labda hana nguvu za kutosha, au mwanamke atakuwa vitu pale ataleta matatizo ya mambo ya usalama, anaweza kawa mazuri. Kwa vile vitu tunataka kuhamasisha wanachama wetu waanze kuajiri vijana, kwa mfano wa kike ambao wanamaliza vyuo vikuu kuingia kwenye sekta hii. Sisi tumetoa mfano kama chama. Kwa mfano tumeanzisha program toka Januari mwaka huu, tunachukua wale vijana waliomaliza chuo kikuu, tunachagua baadhi kwa sababu hatuna uwezo mkubwa kiasi hicho sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda tumeongea na vyuo, tunapata wale vijana, na katika kuchukua wale vijana utaona kwamba tunachukua 50% vijana wa kike, 50% vijana wa kiume. Kwa hiyo huo ni mfano ambao tumeanza kuutengeneza.